Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado tuko hapa tukizungumza kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo Jumamosi ya Januari 27 mwaka 2024. Na kubwa zaidi ambalo nakujuza hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho of course kimeendelea kujiri. Simba na Yanga walikuwa na mchezo siku ya hivi leo pale Jamhuri Dodoma, ndo shughuli ilifanyika pale na Yanga wameendeleza ubabe mbele ya kikosi cha Simba, unaweza kusema hivyo, mara baada ya mechi ya mwisho kukutanisha Simba na Yanga zenyewe kushuhudia mechi ikamalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 5-1 kwenye mchezo husika. Siku ya hivi leo wabunge pale Dodoma wakishirikiana pia na viongozi wa vilabu hivi vya Simba na Yanga walikuwa na mchezo wa kirafiki kwenye Bonanza of course la bunge ambalo limefanyika siku ya hivi leo. Sasa wabunge mashabiki wa Yanga walicheza dhidi ya wabunge mashabiki wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na matokeo kwamba wabunge kikosi cha Yanga wakiwa pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga wamepata ushindi wa mikwaju ya penati kwenye huo mchezo mara baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Naweza kusema kwamba Yanga wanaendeleza rekodi ya kuendelea kuwafunga ama kuwachabanga kama si kuwafunga Simba katika mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo Yanga mpata ushindi wa mikwaju ya penalti. Dakika 90 zimalizika kwa sare of course. Sare yenyewe ilikuwa ni ya goli 1-1, na habari njema kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga ni kwamba Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, ndiye alifunga goli pekee la kikosi cha Yanga lililopelekea sare hiyo goli 1-1, lakini mikwaju ya penalti ikawa ni faida zaidi kwa upande wa kikosi cha Yanga pale Dodoma, wakisumbua kweli kweli. Alianza mpira yeye akiwa na faida zaidi kwa maana kwamba alianzisha shambulizi kuanzia pasi ambayo aliipokea kutoka katikati mwa uwanja, kwa maana kwamba nje kidogo ya katikati mwa uwanja akapigwa pasi upande wa mashariki mwa uwanja. Alipopokea pasi akapiga pasi akaenda kusubiri nje ya 18, lakini baadaye akaingia ndani ya 18 kidogo tu, mpira ambao uliokolewa basi akiwa nje kidogo ya sita akaukwamisha moja kwa moja kambani. Kwa hiyo Yanga waendelea kuwapa shida sana, tabu sana Simba kwa siku za hivi karibuni. Comment yako ni ipi? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, lakini kama unataka kuwa mwamba kweli kweli barabarani, hakikisha kwamba unafika Nyota Driving School, wako Mkuyuni au vipi eh? Wanakupa mafunzo ya kuwa dereva wa magari binafsi, magari ya usafiri, kuwaendesha viongozi kwa maana VIP, lakini pia bodaboda, bajaji na pikipiki tunasema si ndio bodaboda, na safiri nyingine zote ambazo unataka kujifunza ambazo unazifahamu kuhusiana na masuala ya gari na safari nyingine. Endelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy kusikiliza na kuitizama VOT Media.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.